Na ni utovu wa nidhamu uliopitiliza kutoka kwenye kikao cha kiongozi wako amekupa maelekezo, kaunde timu technical, pitie hoja, hakikisha kwenye timu wapo watu wa tour operator, chukua watu wa TRA, chukua watu hata kama ni TANAPA wanaweza kusaidia expertise, chukua hata kama ni Ngorongoro, alafu kaeni pitieni zile hoja, angalieni sheria, alafu baada ya pale tuleteeni mapendekezo. Ni utovu wa nidhamu uliopitiliza kwenda kufanya press conference wakati umepewa maelekezo na kiongozi wako. Sasa mimi niliamua kucontain kiutu uzima, nikasema unajua si kila mtu unamuona wa makamu ukafikiri pia na akili zake zimekomaa. Unaweza kumuona kama hivyo alivyokaa ukaona ni mtu wa makamu, lakini kumbe akili haijakomaa. Kwa hiyo nikaamua nitulie. Na kwenye ile press conference ukisikiliza, hata mimi nimekuwa insulted. Yaani unajiuliza sasa huyu tumempa maelekezo akakae, alafu huna right ya kwenda kutoa detail za mteja wako. Kwa nani unaenda kumwambia? Ni mfanya biashara huyu, ana washindani wake. Biashara hizi zina tekniki nyingi, unaenda kulivili pale ili iweje? Alafu huyu ni mlipa kodi aliyeajiri watu, ambaye amekupunguzia mzigo wewe kama serikali. Usiwe na watu ambao wanaenda kuomba huduma za bure. Hawa ni watu wanaolipa kodi, analipa mishahara, ameenhance na kubadilisha mfumo wa maisha ya watu. Unaenda kwenye vyombo vya habari, umeambiwa na kikao hivi, umeenda kufanya vingine. Sasa nikasema inawezekana bana mkoa huu labda ndivyo mnavyoishi. Unajua ukiwa mgeni pia inabidi ujifunze, si ndio? Ukiwa mgeni inabidi ujifunze pia kwamba hawa watu wanaishije, labda ndio utaratibu wao. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nikae darasani kidogo. Na kikao hicho niliagiza kikae kabla ya mwezi wa 5 tuwe tumeshamaliza. My understanding, mimi sitakagi vitu vinavyopoteza muda, kwamba mwezi wa 5 tukiingia tarehe 1 we start afresh. Kila mtu anajua kama ni hotel levy, kama ni habari ya tour operator, sijui nini, kila mtu ameshajua bana tumekaa katika mkao huu tunaenda mbele, ili pia nyinyi mfanye biashara zenu kama ambavyo rais ametuagiza. Sisi tunataka kuwa facilitator, sio watu wa kuleta frustration kwenye biashara. Na hapa ni give and take, mnakaa mnakubaliana, na mkifanikiwa nyinyi, manake halmashauri imefanikiwa, manake mkoa umefanikiwa, manake nchi imefanikiwa, na wananchi wake wanakuwa kwenye manufaa. Kwa hiyo linawezekana likawepo tatizo la kuelewa kikao kilielekeza nini na mkurugenzi kaenda kufanya nini. Mimi ala nilikuwa wapi yule msaidizi wangu? Nikwambia lini uandike barua? Mpaka mimi nilifikia hatua namwambia katibu wangu andika barua kwa mkurugenzi atueleze mpaka sasa nini amefanya. Yaani maana yake anaona muda umekwenda. Kwa hiyo mimi nikipromise kitu na keep my record kwamba jambo hili takiwa liishe, niweke tiki kwamba nimemaliza jambo hili. Haina heshima unakaa hapa umeshamwambia waziri wako atamisemi nakutana na hawa na kufanya hivi, waziri wa mali asili anambia nataka nifanye hili jambo liishe, alafu wewe mwenyewe hata hujui ulitoa ahadi gani. Sasa utakuwa ni kiongozi wa namna gani? Maana yake sasa kama msinge force nyinyi na ofisi yangu isinge force, mkurugenzi anaweza akatuambia angetaka kufanya lini. Sasa ni mtu mzima kaja kwangu ofisini siku moja baada ya kuwa ameambiwa na waziri wa TAMISEMI kwamba jirekebishe, fanya kazi, fuata masharti na maelekezo ya mkoa kwa mkoa. Kaja ofisini kwangu anapiga magoti huyu mzee na uzee wake, lakini kaona ni unafiki. Yaani nikaona tu hii ni style ya unafiki mwingine, kukaa tukiwa wawili hivi tuonekana kama tunapendana, tunaheshimiana. Heshima ya kiongozi wako unaidisplay kwenye public. Sasa kakaangu Chambulo, wewe umenisaidia kufast track tu. Hapa nimeshamwambia Kaimu Rasi, wale wote wanaohusika leo watachukuliwa na TAKUKURU.
Kwenye mfumo wote wa malipo. Investigation itaanza leo kwa amri yangu, ili tujue huyu anayepokea hela kwa kodi namba inayotofautiana na kodi namba ya kampuni husika, huyu anayepokea hela ambaye ameweka namba ya simu ambayo hata namba hazijakamilika, alafu majina ni ya watumishi ambao ndio hao wanatoka kwenda kukamata wafanyabiashara kwa mgongo wa kukusanya kodi ya serikali, kumbe inawezekana ni mfumo unaingiza hela kwa watu wengine. Kwa naomba uniachie hilo, na wote hawatakuwa kwenye kazi mpaka TAKUKURU itakapowa clear kwamba hawahusiki na nani anayehusika na kuchukua hizi pesa. Lakini jambo la pili, hata tulipoona clip, mimi nimeona clip nikiwa Dodoma. Nilivyoiona nikauliza, tumekaa kwenye kikao, huyu katumwa na nani? Akamtaja mtu, ni mtu rasmi, mpige simu muulize. Tumempa maelekezo afanye 1 2 3. Anaenda mimi kwangu sina shida, lakini mfanyabiashara unaenda kudisplay taarifa za mfanyabiashara kwenye maelekezo tofauti uliopewa. Nikamwambia hapana, ngoja. Nikamwambia nenda niulizie nini kilichomfanya. Akamtaja kiongozi kule. Nikamuuliza, umemtuma huyu kufanya press conference tofauti na kikao tulichofanya? Manake mkoa una mkuu wa mkoa mwingine. Naye akaeleza taarifa alizopewa tofauti na zile ambazo, na hata maelekezo aliyotoa ni tofauti na yaliyofanyika. Sasa hata tuelewi siku lakini au kila mtu ni mwanasiasa, yani wewe sio mtendaji, ni mwanasiasa na wewe. Kwa unahitaji kamera. Kwa ila mkurugenzi, naomba mniachie. Lakini mimi kwa niaba ya serikali naomba niombe radhi wafanya biashara. It's not the intention of the government, na sio matakwa yangu kama kiongozi wa mkoa. Lakini wakikosea hao wanakosea watu wangu. Kwa makosa yao yakienda nje siwezi kuyakataa kuwa si ya kwangu. Maana ni maibu ya kwangu. Maana mimi ndio nashindwa kuwasimamia. Lakini niachieni, nitajua namna ya kudili nalo. Kwa sababu si jambo sahihi na hawezi kufanya mpaka tuko tujiulize sasa kwenye hicho kikao watakuja kufanya nini, kwa sababu tayari umeshatengeneza na hao wajumbe wanakuja kukaa kujadili nini. Kwa naomba hili kakaangu uniachie, kwanza nikuombe radhi kwa niaba ya watendaji wangu, lakini pia uniachie nilifanyie kazi na hao watu wote na hizo document kama walikuwa wanafanya kwa taratibu, leo wote watachukuliwa, wataanza interrogation today, ili tufike hatua tusije tukawa na mifumo inayoingiza pesa kwenye mifuko ya watu. Na mkurugenzi atawaambia watu wa TAKUKURU, huyo aliyemtaja kuwa ni kampuni yako alipata evidence kutoka wapi, na nyaraka alizosema anazo atazisubmit kwa watu wa TAKUKURU. TAKUKURU waanze kufanya tracing. Na maana yake ni kwamba mkuu wa wilaya, wale wote ambao watakuwepo kwenye hiyo orodha hawataki kukanyaga ofisini mpaka uchunguzi wa TAKUKURU utakapokamilika. Na hilo tutataka lifanyike haraka iwezekanavyo, ili tufike kwenye pointi nzuri ya kujua hela zetu zinaenda kujenga uchumi wa nchi yetu au zinaenda kujenga uchumi wa matumbo ya watu kupitia vyeo walivyopewa kwenye ofisi zao. La pili ambalo